Sasa ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2024, wakati manabii wakuu wa Jehova waliingia, nilichukua kadi yangu ya yellow yenye nilikuwa naendanga nayo kuchukua madawa, nikaweka kwa TV wakati alikuwa naomba, akilaani magonjwa yote chini ya jua. Ndio nilichukua hiyo kadi yangu nikaweka kwa TV K24. Wakati niliweka hiyo kadi kwa TV, nilisikia utembeleo wa Bwana, nilihisi moto, nikaanguka chini. Na nilikuwa natokewa na joto, joto pia nilikuwa nayo. Hapo mali nilikuwa nimeanguka, juu nilikuwa namlilia Mungu anikumbuke, juu nilikuwa nasikia uchungu juu ya hii ugonjwa. Mimi ndio niko na hii ugonjwa kwa nyumba, bwanangu hana ugonjwa, watoto wangu wako tu sawa wote, hawana ugonjwa. Hata watoto wangu walikuwa wanalia, juu hao ndio walikuwa wananipea madawa kila siku. Madaktari walisema, Millicent, sasa utabidi uambie watoto wako pia wajue hii hali yako, watakukumbusha hata ukiwa umesahau juu ya kumeza dawa, watakuambia. Sasa hao pia walijua hali yangu. Hao ndio walikuwa wananipea dawa ikifika saa 3 za usiku, wananiambia mama, hujameza dawa, meza madawa zako. Walikuwa wananikumbusha, hata bwanangu alikuwa ananikumbusha hata akiwa wapi, ananipigia simu, mama, umeshameza dawa kweli? Sasa nilikuwa nahisi uchungu, uchungu sana juu mimi ndio nilikuwa na hii ugonjwa kwa nyumba yangu na watoto wote hawana ugonjwa. Bwanangu pia hakuwa na hii ugonjwa. Sasa ndio maana nilikuwa namlilia Mungu anisaidie, aniondolee hii ugonjwa, aniondolee. Sasa hiyo wakati ndio Mungu alinitembelea. Hapo ndio nilianza sasa tena, wacha nianze safari, nirudi kwa hospitali, niende nijipime nipate kama Mungu alinitembelea. Ndio nikaanza mwendo sasa. Ilikuwa mwezi wa pili, nikarudi Ulungo. Kufika pale walinipima wakapata kama niko negative, sina ugonjwa. Nikarudi nikakaa nikasema, tena wacha niende hospitali ingine. Nikaenda Nyamonye Mission Hospital. Pale pia walinipima wakapata kama sina ugonjwa. Wakasema, Millicent, wewe una ugonjwa, enda nyumbani ukae na watoto wako. Hiyo wakati tulikuwa na bwanangu, juu alikuwa na mimi kila wakati. Sasa nikaamua, wacha tena niende Bondo District, niende nipime tena. Kufika pale pia nilipimwa nikapata kama niko negative, sina ugonjwa. Sasa nikakuwa na ujasiri ya kurudi mahali nilikuwa nachukua dawa. Nilirudi usiku mahali nilikuwa nachukua dawa, nikaambia hao madaktari, sister, mi sina ugonjwa. Na wakaniuliza, Millicent, unaweza juaje una? Nikamwambia nishapima, imepatikana sina hiyo ugonjwa tena.